Na maharage na nini na maharage, nikamwambia mimi maharage hayo mama toa, kwa sababu nimekula muda mrefu. Akatoa, nikuwekee nini baba? Sasa kuna dagaa, kuna nyama na labda na bamia hizi. Nikamwambia weka hizo zingine, lakini maharage siyataki. Akaweka. Baada ya kuweka pale, nikamwambia nahitaji na soda mbili.
Ukanywa soda mbili.
Nimekula kile chakula, ule mama ananiangalia tu, anitizama tu. Nimekunywa na zile soda mbili na kanda mbili zangu mguuni na tisheti yangu na jinzi yangu ambayo yani tuseme sio kwamba ndio nilivyoingia nilikuwa navyo muda wote, hapana, nilivipata nikiwa gerezani huko huko, kwa sababu kuna wale ambao wanaachiwa, unakuwa wanaweza kukuachia nguo hivyo.
Ukawa umeshiba. Baada ya kutoka hapo sasa ndo ukaanza safari ya kwenda nyumbani, kurudi tena Simiyu.
Usema kweli mimi sikuweza kurudi nyumbani kwanza, nilitulia hapa hapa mjini, nikaenda Mwananyamala pale, lakini baada ya kwenda Mwananyamala sikukuta hata vitu vyangu nilivyoviacha.
Ukawa unafanya nini?
Nikawa naishi mazingira magumu, nikawa nalala nje, nikawa yani yale maisha yangu nilokuja nao mjini yakarudi tena.
Ukawa unalala tena nje.
Sina hata mia, ile hela nilokuwa nayo 30,000 bado sijaitumia. Unajua. Lakini
Ilikuwaje sasa safari yako ya kwenda nyumbani kurudi kuwaona wazazi wako, hali ilikuwaje Simiyu?
mimi kuna channel moja niliweza kufanya nayo interview. Baada ya kufanya nayo interview ya channel, nilipata support ya Watanzania, nikaweza kusapotiwa kwa kiasi kikubwa sana. Nikapanga mpaka chumba, nikanunua godoro tena, nikawa na maisha ambayo ni mazuri, yanaeleweka kwa binadamu.
Baada ya kutoka gerezani sasa.
Baada ya hapo kutoka gerezani. Lakini pia toka nifanye hiyo interview na hiyo channel imepita miezi kama 10 nafikiri mpaka sasa hivi. Lakini baada ya hapo ndo nikafikiria sasa kwamba mimi inabidi nirudi nyumbani, kwa sababu nyumbani kwetu hawajui mimi nilipo ni wapi. Sawa niko Dar es Salaam, lakini hawajui mimi nimekutwa na nini. Nikapanda basi nikarudi zangu nyumbani. Narudi nyumbani, umri kidogo nimeshakuwa, sio yule wa mwanzo aliondoka na miaka 17, sio yule mwenye miaka 23 tena, nilikuwa sina ndevu na ndevu zangu sura, lakini watu wananifahamu kama ni mimi. Unakutana na mtu yeye unamfahamu, wewe umemwacha mkubwa, wewe umeondoka mdogo, sawa. Unamwambia mimi ni Tumaini. Tumaini, Tumaini yupi baba? Mimi Tumaini mtoto wa Chiru Mabula. Mtu mbio, hataki kukusikiliza tena.
Kwa nini walikuwa wanakukimbia?
Mimi watu walikuwa wananikimbia kwa sababu mpaka nafika nyumbani kwetu kabisa kwa wazazi, watu walikuwa wanajua mimi nimekufa. Kwa hiyo hata nilipofika nyumbani, mtu ambaye hajanikimbia ni mama yangu. Mtu ambaye hajanikimbia babangu, sema kweli, nilivyorudi nyumbani nikakuta babangu ashafariki.
Baba,
Nimekuta babangu ashafariki, na ni kitu ambacho, asante sana, kitu ambacho kimeniumiza sana nafsi yangu ni hicho, kwa sababu mimi kwanza kwa mama yangu na babangu tumezaliwa watatu, lakini kwa mama yangu yani tuseme tumezaliwa watatu, sorry kidogo, tumezaliwa watatu, lakini mimi wale ndugu zangu wawili baba yao mwingine na mimi baba yangu ni mwingine.
pole sana.
Kwa hiyo na mimi ndio wa mwisho kwa mama. Kwa hiyo nimekuta mimi baba yangu alonizaa mimi kashafariki. Nimefanya kuoneshwa kaburi tu. Ina maana sijahudhuria, kitu kilichoniumiza kwamba sijahudhuria mazishi ya baba yangu, sijauona hata mwili wake mara mwisho kwamba baba yangu namwaga, sikuuona.
Kile kitendo cha jamii kukukimbia na kudhani kwamba ushafariki, wewe ulikuwa unakichukuliaje?
Usema kweli mimi nilikuwa najisikia vibaya sana. Yaani ilifikia hatua mimi nikawa nakaa ndani tu. Nilikuwa nakaa ndani, ilikuwa inaniumiza kiwango kikubwa sana kwenye maisha, kwa sababu sikuwahi kutegemea kama itakuwa hivi. Na pia ni baada ya kumuuliza mama akaniambia kwamba watu baada ya kuona muda umeenda sana na wewe uliondoka ukiwa mdogo, ikabidi watu wafanye matambiko kama wewe tayari umeshafanyaje, umeshapoteza maisha.
Umeshafariki.
Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo.
Okay. Sasa tukiwa tunamalizia sasa hivi, tunatamani tufahamu.
Naam,
Tumaini yuko Dar es Salaam, karudi tena Dar es Salaam.
ndio.
Unajishughulisha na kitu gani sasa hivi? Mtazamaji anakutazama sasa.
Yeah. Sasa hivi siwezi nikasema mimi nina kazi. Sina kazi kwa sababu baada ya mimi kurudi nyumbani nilikuwa nimepata pesa ambao walinisapoti wa Tanzania hao hao, ambao mimi nilipata pesa nyingi tu, nikawa nimeenda nyumbani Lakini nilikuta mama yangu mzazi akiwa anakaa kwenye nyumba ya kupanga. Baada ya baba kufariki, mama sasa alikuwa anakaa kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi na baba.
Walichukua vitu vyote.
Wamemfukuza mpaka kwenye nyumba.
Kwa hiyo ukaanza kumtengenezea mama.
Mimi nilivyofika sikudoubt au sikutaka kugombana na mtu, kwa nini mmemfukuza mama, nataka mali zangu za baba yangu. Sikutaka hivyo.
Ukamsaidia mama ukamaliza.
Mimi nilichoamua mimi nikatafuta eneo, nikamnunulia vyakula, nikatafuta na sehemu, nikanunua eneo kama 400,000 hivi. Nikanunua matofali ya kuchoma, nikanunua bati kwa hela ambayo nilipata kwa Tanzania, kwa sababu nilipata karibia milioni 3 na umeona.
Okay, ukamtengenezea mama basi.
Nikamjengea mama, nikamwambia mama, kama mimi niko hai kwa sasa, nimejifunza na mambo mengi, acha tena nirudi mjini nipambane, kwa sababu naamini mjini ni sehemu yangu ya mafanikio. Hata nikisema nikae kijijini hapa, kilimo kinawezekana kikanivusha kwenda sehemu nyingine, lakini siwezi kuwa na mafanikio kwa sababu miaka mingi mimi hata sijalima. Nikianza leo niseme sawa nitalima, sawa inawezekana nisishindwe kulima, naweza kulima mpaka leo nakumbuka kulima, lakini nikasema acha nirudi mjini.
Una kipaji gani?
Mimi sina kipaji chochote kile, lakini kazi yoyote ile ambayo sio ya kutumia elimu mimi naweza kufanya, kwa sababu mimi sijasoma shule hata darasa moja.
Elimu yako ni ya darasa ngapi? Tumaini, sasa tunatamani tuweze kufahamu kwa sasa hivi kama hauna kazi ya kufanya, una nini cha kuiomba jamii, lakini pia ushauri wako, kwa sababu mpaka sasa hivi nisikufiche, vijana wengi bado wanafanyiana fair play, tunamaanisha bwana, oya mshikaji, na chumba changu hivi na hivi bwana, nataka nina mzigo sina nini.
Ndio. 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 Ndio.
Una nini cha kuambia? Kwa sababu wewe kupitia huruma yako na namna ambavyo umefanya ndio imekufanya leo ukawa unaishi maisha ya kujutia kile kitendo cha utu uliotumia busara na upendo kumpa mwenzako chumba, kumbe akakuletea matatizo.
Ndio. Ndio.
Karibu.
Mimi kitu ambacho naweza nikawaambia vijana na jamii kwa ujumla, upande wa vijana wa kike na upande wa vijana wa kiume, tunapokuwa na mahusiano, basi mahusiano yetu sisi simu tusifuatiliane sana kupitia simu, kwa sababu mimi naamini simu, vijana wengi aidha wa kike aidha wa kiume, tumekuwa na mahusiano ambayo mimi naweza nikawa na mwanamke mmoja lakini asiwe mmoja, nikawa nao 20 huko, nimesevu bajaji, bodaboda, sijui mtu wa nini wa bucha, sijui mtu wa, yani mambo mengi. Lakini hasa tusiwe kufuatiliana kwenye simu, kwa sababu dunia sasa hivi na zamani tofauti. Umeona wazee wetu huko waliishi maisha yao tu mazuri, lakini sasa hivi sisi tuko kwenye wanasema diktari, tupo kwenye mitandao zaidi. Sasa mimi kwa ushauri wangu, vijana tusifuatiliane kwenye simu. Kama wewe utakuwa na mpenzi wako na mahusiano naye, aidha wewe ni wa kiume, aidha wewe ni wa kike, basi wewe simu yake wewe acha iwe, yani acha tu yeye awe nayo, wewe deal naye yeye kama yeye. Na pia tupunguze kuwa na mahusiano mengi, kwa sababu ndio yanachangia pia kuingia kwenye changamoto kama hizo. Na pia kwenye swala la mageto, kupeana vyumba, hilo sio swala zuri. Yeye wewe una hela yako, wewe una mpenzi wako, wewe nchi yetu ya uhuru sana. Mchukue mwanamke wako, nenda nyumba ya wageni, kamaliza eneo huko kama unaenda huko. Mimi kitu ambacho naomba ndugu zangu wa Tanzania wenzangu ni support yenu. Mimi nahitaji sasa hivi, sina kazi sasa hivi, nimerudi kuwa na maisha yale yale, japo mlinisupport, lakini kupitia familia yangu imenirudisha tena nyuma, yani nimeanza tena moja kwa sababu ya mzazi wangu ambaye ni mama. Ni wenyewe mnafahamu swala la mama na nini hivyo. Kuna nabii mmoja, siwezi nikasema ni nabii au mtumishi wa Mungu mmoja, anaitwa Jodevi, kwa hiyo au maarufu nabii mkuu. Naomba salamu zangu zifike kwake kwa sababu nasikia anasaidia watu wengi sana, na yeye ni balozi wa amani pia. Kwa hiyo naomba swala langu lifike kwake kama kijana wake, anisupport na mimi kwa sehemu yake, ili niweze kupata nafasi nyingine ya kuweza kuendeleza maisha. Na yule ambaye anaweza akanisupport ili niweze kupata maisha, aizo unaweza ukaniwezesha mtaji, aizo unaweza ukaniwezesha nipate kazi, aizo unaweza ukaniajiri, basi nitashukuru.
Mtazamaji wa ST Bongo, bila shaka naamini kabisa kuna kitu ambacho umejifunza kutoka kwake Tumaini Mabula, na naamini kabisa kama ndo kwanza wewe ulikuwa haumiliki kisimbuzi cha Star Times, nikwambie tu nenda madukani, vipo mawakala wapo wa kutosha, jipatie kisimbuzi cha Star Times. Tunapatikana kupitia kwenye antena tunapatikana 161, lakini kwenye dish tunapatikana 401. ST Bongo Ndivyo ambavyo tumekuletea simulizi hii ambayo naamini kabisa itakuwa imekufundisha kwa namna moja ama nyingine. Naitwa Mary Mwakibete, lakini nikusihi tu endelea pia kumsapoti kijana Tumaini kama ambavyo amejielezea kwamba anahitaji hivyo vitu, na namba hiyo hapo chini, basi tutaweza kuwasiliana naye ili sasa tuweze kumsaidia Mtanzania mwenzetu ambaye anakwenda kuyaendeleza maisha yake mapya mara baada ya kutoka katika kifungo gerezani. Basi nikutakie kila la heri, lakini kusiendelee kusubscribe, share, like pamoja na kucomment. Asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza. ST Bongo, nyumbani kwanza.